Serikali imeahidi kuhakikisha uskauti nchini unaimarika kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kutokana na mchango wake mkubwa katika kuwajengea vijana kuwa wazalendo, wakakamavu, wajasiri na wapenda amani kwa uelewa mkubwa. Faraja Kihongole anatupasha kuhusu kauli hiyo.
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali ameyasema hayo wakati anaongea na vijana wa skauti kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya kukumbuka kuzaliwa kwa mwanzilishi wa skauti duniani Baden Powell. Makamu wa Rais amesema hivi sasa kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa maadili kutoka kwa vijana hadi watu wazima kwa sababu ya kukosa uzalendo, upendo, ukakamavu na ujasiri, hali inayofanya kuwepo kwa matendo ya kinyama ndani ya jamii ikiwemo mauaji ya albino ambayo yamekuwa yakiendelea, jambo ambalo licha ya kuleta simanzi ndani ya jamii yamekuwa yakitia doa kubwa nchi katika nyanja ya kimataifa.
Scout itafanikiwa zaidi endapo itaongeza jitihada katika kuandaa vijana tangu wakiwa na umri mdogo kutambua rasilimali za taifa letu, kuzithamini na kuzilinda kama ilivyoonyeshwa katika mabango waliokuwa wameyabeba wakati wa maandamano.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi inatambua uskauti kama jukwaa lenye manufaa na mdau mkubwa kwa mambo yote yahusuyo elimu isiyo rasmi na maendeleo chanya ya jamii.
Kwa upande wa skauti wenyewe, wamesema uskauti una umuhimu mkubwa katika makuzi ya vijana na kuwafanya wajiamini. Hivyo serikali haina budi kuhakikisha inatoa ushirikiano wa kutosha.
Ni elimu isiyokuwa katika mfumo rasmi. Ina maana kwamba tendo la kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atakuwa amejifunza kitu fulani kutoka kwenye maisha ya mtu mwingine binafsi ambaye yatakuwa ni mazuri zaidi.
Kwa kweli, kwa upande wa skauti, kwa mtoto wa kike kujiunga na skauti ni faida, kwa sababu kwanza unamjenga katika ukakamavu, anajiamini, anaweza kutoa maamuzi yake yeye mwenyewe na kuwa kiongozi bora sehemu yoyote.
Na pia nawashauri wenzangu wakipende pia chama cha skauti, kutoka kinaelimisha, kinafundisha na pia kinatia ukakamavu.
Marehemu Baden Powell ambaye alikuwa askari wa jeshi la Uingereza ndiye mwanzilishi wa skauti duniani. Alizaliwa 1857 na kufariki 1941 nchini Kenya na kuzikwa Nyeri huko huko nchini Kenya. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.